Naitwa Juliet Nyomolelo, meneja ukaguzi na leseni za forodha. Nimemwakilisha kamishna wa forodha katika kufungua mafunzo yanayohusiana na mabadiliko ya sheria na taratibu za forodha kwa mawakala wa forodha hapa nchini. Lengo hasa la awareness hii au mafunzo haya ni kuwapa uelewa mawakala wa forodha kuhusu mabadiliko haya ili waweze kutusaidia katika kukusanya kodi vizuri na stahiki. Mafunzo yatawezesha kujua kwamba bidhaa aina fulani ina reti ya aina gani, inatolewa kwa reti ya aina gani. Pia hii itasaidia yeye kukadiria kodi kwa usahihi. Pia tunawapa mafunzo ili wanapokutana na wateja waweze kuwapa na wao mafunzo. Kwa hiyo tunaongeza ile dhana ya wao kuwa na weledi katika shughuli na taratibu za forodha. Pamoja na hilo, tunawajengea confidence ya kufanya kazi na uweledi. Hii pia itapunguza muda wa kushughulikia kadhia mbalimbali na shughuli mbalimbali za forodha. Kupunguza muda kutampunguzia gharama mteja na kutaifanya bandari yetu pia iwe na ufanisi mkubwa, hivyo itaongeza wateja na mizigo itakuwa mingi na pato la nchi litaongezeka kwa ujumla wake.
Mimi naitwa ndugu Wahid Saudin, ni naibu rais wa chama cha mawakala wa forodha Tanzania TAFA. Kwa kweli tunapenda kumshukuru kamishna wa forodha kwa kukubali maombi yetu ya kuwa na hii semina ambayo imehudhuriwa na wanachama wetu ambao ni mawakala wa forodha, kwani kuna mabadiliko yalitokea kwenye sheria ya fedha, the Finance Act ya mwaka 2023 2024 ambayo yanatuhusu moja kwa moja, kwa sababu hizi sheria ndio sisi ambazo tunazifanyia kazi katika kutengeneza document kwa ajili ya kuingiza na kutoa mizigo nchini. Hii inatuwezesha kufanya kazi kwa weledi, kwa maana kwamba declaration ambazo tunazifanya zitakuwa hazina makosa, na vile vile semina hii itatuwezesha kuwaelimisha waagizaji na wasafirishaji wa mizigo kuhusiana na hii sheria mpya. Tutakapotoka hapa kwenye hii semina, moja kwa moja tutaenda kutoa elimu zaidi kwa wafanyabiashara wote ambao wako nje, ambao hawapo hapa, ili waweze kujua haya mabadiliko ya sheria ya fedha yakoje na yanaathiri vipi biashara zao. Itaturahisishia vile vile kwenye utoaji wa mizigo, kwani kutokujua sheria imebadilika kwenye bidhaa gani inachelewesha utoaji wa mizigo. Kwa hiyo hii semina kwa kweli ni muhimu sana. Napenda tena kumshukuru Kamishna wa Forodha kwa kutuandalia hii semina, na tunamwahidi kamishna kwamba tutaendelea kushirikiana naye katika ukusanyaji wa kodi ili kuendeleza nchi yetu ya Tanzania.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.